Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote ambaye ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweka video ambayo kila mmoja imebaki imemshangaza. Huyu mtoto analia, anamlilia Zuchu, na tunafahamu kwamba Zuchu bwana sasa hivi ndo habari ya mjini.
Ya sana.
Ukimzungumzia Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri, msanii ambaye kwa upande wa kike wasanii wachanga basi ni msanii ambaye anafanya vizuri na anakuja kwa kasi sana, au sio?
Kweli. Anakuja kwa kasi. Ya sana.
Na sasa hivi bwana, naona watu wengi bwana wanapromote ile tarehe 18 Julai.
Julai ya Zuchu.
Tarehe 18 Julai bwana, pale Mlimani City anaenda kupachafua.
Milioni 6 patoshi.
Hatujui ni event gani ambayo anaenda Zuchu au ndo show yake ya kwanza ni?
Ni gani? Itakuwa vile, lakini sasa sijaelewa. Maana namuona kwa Shamte waliposti siku za nyuma zile na wanatugia tuwaletea, afu tena jana moda Diamond tena amerudia na kwa Shamte pia tena amerudia kuiposti.
Wanakumbushana, wanakumbushana.
Wanakumbushia yani kwamba na yeye mwenyewe Zuchu naye akaposti. Sasa manake hatujajua yani hawajatoa kama itakuwa ni nini hasa.
Yeah.
Kwa sababu kama ingekuwa ni uzinduzi hata wa albamu tu wangesema, lakini sio albamu wala nini, ila tu anakuwa na post kwamba tarehe 18 tukutane Mlimani City bila kukosa.
Tukutane Mlimani City. Wema Sepetu nilimwona bwana anasema da, mimi sijui nitavaa nini. Sio sijui hata mastaa mastaa wengine wanawaza watakula nini.
Sijui nitavaa nini, anawaza atavaa nini pale kwa sababu unajua yeye anawaza atavaa nini. Alafu wakati wana nguo nyingi sana. Alafu yupo Yesu unajua red carpet pale nini, wanasubiriwa na waandishi wa habari, vipi makamera kama yote. Sasa akienda amevaa ovyo ovyo, Watanzania wanamchamba, unajua kuchamba sana.
Yeah. Bwana Wema alikuwa amevaa blouse imechanika.
Kwa amevaa ovyo bana. Kwa wao wanataka yaende tofauti na wengine walio mle ukumbini. Sio kama ni suti basi anavaa suti yani ya kipekee ili wamuongelee, iwe gumzo.
Ili wakimuona wasema yeah, Santa huyo ndo Tanzanian sweetheart.
Ya bonge la suti au wanataka umuulizie utoa wapi suti, ununulia wapi? Yani yeye ndo yani aonekane yuko pekee, yani kipekee pekee. Yeah, of course Zuchu bana sasa anafanya vizuri, ngoma zake zinatembea, Nisamee ishatembea sasa na kama milioni ngapi sasa hivi?
Nisamee.
Nisamee ile
Nisamee imeenda bwana. Nisamee ukiongelea ngoma ambayo, hebu ngoja tuangalie kabisa hapa YouTube. Ngoma ya Nisamee kutoka kwake Zuchu, Nisamee by Zuchu. Oh, Nisamee by Zuchu hapa naona, ngoja tuone hapa. Nisamee ina milioni 2.1.
na milioni 2 sasa hivi. Na muda gani sasa hivi? Kama wiki ngapi hivi?
Ina mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Yeah, imetembea sana of course.
Imeenda sana.
Sana.
So Zuchu bwana leo ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hili gumzo mtu ambaye kalianzisha ni Mama Diamond.
Yeah.
Mama Dangote bwana akaweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inaonesha mtoto analia.
Yeah, Instagram. Yeah.
Analia tena kwa uchungu sana.
Chungu hatari.
Sasa comment za watu zilikuwa ni nyingi. Hebu kabla hatujasoma comment tuangalie kwanza huyu mtoto anavyolia. Tumtazame mtoto.
Zuchu, mimi nakupenda, sijawahi kukuona, njoo lipia tiketi tuje.
Sasa kama ambavyo umetoka kumtazama mtoto mtoto bwana anasema Zuchu nataka ukate tiketi uje, sijawahi kukuona.
Mtoto analia. Sasa si atakuwa ametishiwa na watoto wenzake, kwamba ametishiwa na watoto wenzake kwamba
Yeah. Unajua watoto waga wana akili mbovu. Unakuta watoto labda anasema, "Bi bwana leo nimemwona Zuchu bwana. Wewe umemuona?"
nimemuona Zuchu, nimeshamuona.
Sijamuona. Ah, imesha kupita hiyo. Kwa ameenda nyumbani analia, mimi namtaka Zuchu.
Imeshakupita. Anataka Zuchu anaanza kulia na mamake, sina ikabidi sasa mamake, si ni mamake, si ni shangazi yake, si bibi yake, achukue video analia, afu ikasambaa mtandaoni, ikamfikia mama Dangote bana.
Achukue video.
Mama Dangote ikabidi aifanyeje?
Kweli. Aiposti.
Aiposti. Sasa watu sema vipi mtoto ameandaliwa na mama yake ni au mama yake anatafuta kiki?
Unaona?
Vitu kama vile huenda, lakini mtoto kwa anaweza kawa anamaanisha analia au mama yake kweli kamseti akamwambia mlia afanye hivi na hivi ni kurekodi. Lia kabisa ni kama unalia. Unajua wewe usiende lia kabisa ni watu wana mambo, mtu atafuta jina.
Watu wana mambo. Lakini huyu anaonekana sio huku Tanzania. So msikia anasema kata tiketi uje.
Sasa ni wapi sasa? Sasa sijaelewa ni wapi sasa.
Ndege manake ya kwe pipi.
Alafu mtoto anaongea Kiswahili fresh. Unaona mtoto anaongea Kiswahili, yani sio kwamba labda Kiswahili kinamshinda, itakuwa sio da, Lakini ni nje ya mkoa.
Au Arusha huko.
Yaani niko mikoani kule, unajua.
Okay. Okay.
Sasa watu wamekuja juu wanawaza vipi mtoto wamemseti nini? Alia, unajua
Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba ningemchapa sana kumlilia mtu asiyemjua. Sababu mdogo anadai mimi sikujui Zuchu lakini nataka uje.
mimi sikujui. Anamwona kwenye TV tu yani, unajua.
Hapa hivi anaona sasa watu wanamwambia hata mimi nakuunga mkono kabisa. Kuna mwingine anasema kweli kabisa. Katafanya siku, anasema kwamba katafanywa siku si zake. Kuna mwingine anasema kwamba yani aka katoto kamenichekesha. Kuna mwingine anasema kwamba jamani hata mimi nimesema hivyo hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba zaa wako uone uchungu wake. Sito anasema kwamba sitompiga mtoto kisa kumpenda mtu fulani. Kuna mwingine anasema kwamba hapo na kuunga mkono kabisa, tena nitakachapa sana.
Yeah, kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba hata mimi nakuunga mkono ningekapiga mno. Kuna mwingine anasema kwamba sasa isee, huu ni upuuzi bwana, katoto kanalialiaje tena aka. Kuna mwingine anasema kwamba ukisikia roho ya kichwani ndo hii sasa.
Okay.
Yaani mtoto kumpenda msanii kuna kosa gani? Mbona vitu vya kawaida? Unaona, ukisikia roho hapa alikuwa anamaanisha roho ya kichawi.
Yeah, kweli. Ya kichawi ya.
Ya roho ya kichawi ndo hii sasa. Yaani unataka kumchapa mtoto eti kisa anampenda mtu fulani.
Yeah. Kisa anampenda mtu fulani kweli.
Wanipata vizuri. Kuna mwingine akisema kwamba ndo nyie mtakaofungwa kwa kupiga watoto zenu.
Yeah, kweli.
Unataka kumchapa, yani huyu ameshambuliwa sana huyu ambaye anasema mimi ningekachapa kumlilia lilia mtu ambaye hamjui.
Sasa mtoto ana kosa kachapa. Yeah, sasa mtu kampenda mtu yani yeye shabiki, yani kampenda tu kutokea, unajua kuna kale kingine katoto wa jana Zuu amekapost kanaimba ule wimbo wa Zuu. Unakumbuka ile posti?
Yeah.
Kuna katoto kanaimba wimbo wake Zuu akakaposti, unaona?
Yeah, of course, yeah.
Ni mapenzi tu yani, ni mtoto mdogo ameshakalia hadi wimbo wa Zuu. Huyu hapa naye anampenda, anaonyesha feelings zake. Sasa watu wanasema ningekachapa, ungemchapaje sasa?
Kuna mwingine anasema kwamba lakini dada, sio vizuri. Kwa nini unamlilia mtu usiyemjua? Anayefaa kuliliwa ni Mwenyezi Mungu tu. Sasa binadamu unamlilia alafu atakusaidia nini sasa? Maana huyu anakapo ushauri yako katoto lakini dada, nani si unajua?
Sasa alafu anakiita kadada. Aka ni katoto.
Wadada ndio anita, lakini dada, unamliliaje mtu usiyemjua?
Sasa yule mtoto mdogo mno unamuita dada.
Ala, ndio hivyo, si upendo.
Okay.
Mbona wema wewe anaweza kukuita baby jitu zima hivyo?
Baby, mambo baby wangu.
Jitu zima.
Kweli, alafu na mandevu ni.
Sasa kuna mwingine anasema kwamba sijui unaelewa kama huyu ni mtoto, na pia hata hao mashehe walioshika dini bado wanawajua wasanii, lakini Allah anaonekana kupendwa zaidi. Maana yake kwamba aka ni katoto kadogo bwana, akajui chochote.
Wakaache bana.
Kwa kuna mwingine anasema kwamba mbona kama imeeditiwa hii video.
Ya, wanaona kama vile imeditiwa. Mwingine anasema kwamba mtoto kama analilia kusuka afu nyewe mnamnganiza eti amlilia Zuu.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba mkubwa samahani, anasema kwamba okay, huyu anaona ameweka matangazo yake hapa. Kuna mwingine anasema kwamba mtu analilia kusuka mnasema riravu jamani.
Unajua Mama Dangote unajua kaandika Lil Love, eh? Pale amepost hapo kaandika yani upendo wa kweli yani.
Okay, ya mama Ngoja ame hashtag hapa Love akaweka hashtag official Zuchu.
Akamtagi, yeah.
Unaona? Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba nilimwambia mume wangu nimelipia DSTV kwa sababu ya Zuchu, alinishangaa sana.
Alishangaa sasa. Hao wengine amejitokeza wenye upendo wa dhati.
Ya wenye upendo wa dhati kwamba bwana mimi nalipia DSTV sababu ya Zuchu tu.
Ya Zuchu.
Zuchu akiacha mziki DSTV silipii tena.
Zima, zima kila kitu au tuuze.
Au tuuze kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba mama yake katafuta kiki na amepata isee, mtoto mcute huyo. Unaona ya kwamba mama yake bwana katafuta kiki na kweli kiki kaipata.
Nakalia kweli. Yeah.
So umeona mpaka amefika kwa mama Dangote bwana. Kuna mwingine anasema kwamba huyu itakuwa alisikia wenzake wamemtambia, umemuona Zuchu, maskini watoto hawa ndo walivyo.
Yeah, kweli.
Unaona, yani unawezekana alitambiwa na wenzake, umemuona Zuchu?
Wenzako msha kumuona Zuchu wewe? Sisi tunashindaga naye nyumbani, alikuja na jana. Ai, lazima machozi yamtoke mtoto, alie sana.
Aliye sana. Kuna mwingine anasema kwamba Zuchu we umekuja na kitu gani kwa watu? Kwamba Zuchu bwana umekuja na kitu gani kwa watu we mdada wewe?
Anapendwa sana sasa hivi mdada kikweli.
Ya mdada anapendwa bwana.
Anapendwa sana yani, wanampenda sana japo watu wanamponda nyimbo zake si mara taarabu hapana. Kifupi ni kwamba
Umemwona ile reggae alivyoipiga ile ya CCM?
ya CCM akatembea nao fresh sana.
Angalia karantini alivyotembea nayo.
Bonge la ngoma. Yaani kabadilika, watu walikuwa wameshazoea si anaimba style gani hapana.
Alafu watu bwana, nilisikia watu wanasema kwamba Diamond angemwacha Zuchu sawa, akafanya mziki ambao anaotaka yeye.
Akaenda na anaotaka yeye mwenyewe, of course.
Angefika mbali sana kwa sababu unajua sivyo huenda anampangia kwamba imba hivi, imba hivi.
Bwana, imba hivi.
Yeah.
So unajua management haya bwana, ukiimba hivi bwana, si tunao hapa record label itakuwa na watu wa aina moja tu.
Yeah,
Lakini angemwacha akaimba ya kwamba bwana, leo nataka niimbe taarabu, kesho nataka niimbe reggae, kesho nataka niimbe sijui, akawa anabadilika mwenyewe, angekuwa ni mtu mnyama, kwa moto sana.
akaimba muziki anaotaka yeye, akawa anabadilika yeye mwenyewe, angefika mbali, angekuwa wa moto sana.
Unaona, kuna mwingine huyu hapa wanasema maskini mtoto wa watu. Kuna mwingine anasema kwamba Zuchu uko wapi? Naomba umtafute huyo binti. Kuna mwingine anasema kwamba madha nani tena? Kuna mwingine anasema kwamba nakupenda sana wewe katoto. Naona hapa malavu kama yote, malavu malavu. Tunashukuru sana kwa kumpenda Zuchu. Bwana, naona comment hapa wameshow love wengi sana.
Ya, mwisho wa siku Zu anaweza kakatafuta katoto akapata zawadi, unajua.
Akakapa zawadi akakamuona. Sasa na ule kuna mchezaji sijui wa mpira mmoja, sijui alikuwa ni nani, katoto ka fulani
Ya, alikuwa ametengeneza jezi ya nani ya kikaratasi.
Kuna katoto kingine nilisikiaga story kwamba kalikuwa kanataka kufariki, lakini kabla kajafariki akasema mimi nataka nimuone.
Kwa okay, ya, alikuwa mchezaji mtoto alikuwa na mshabiki wa timu ya Sunderland Uingereza.
Okay.
Alikuwa ni shabiki sana kina kindaki, na yule alikuwa ni forward, alikuwa kitu kama Freddy, yule ni mtoto alisema mimi nahitaji, alikuwa anampenda sana yule mshikaji mchezaji kale kadogo, kakamuomba kwamba mimi nataka kabla sijafa, alikuwa anaumwa kansa, kabla sijafa naomba nikae na yule mchezaji. Na kweli yule mshikaji alijitoa akaenda kukaa naye hospitali mpaka dogo amekufa, amemfia mikononi mwake. Kwa hiyo maana yake ulikuwa ni upendo wa hali ya juu sana.
Kweli.
Kwa hiyo ni hatari sana, ni upendo wa hali ya juu kwa watoto.
Ya, bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.